Mimi naitwa Dr. Ama Kasangala, ni kaimu mkurugenzi wa kitengo cha elimu ya afya kwa umma. Kwa kweli kama ulivyouliza kwamba umeniona sasa nazunguka kwenye vyombo vya habari mbalimbali na nini, lakini umeona kwamba Wizara ya Afya pia imekuwa ikitoa msisitizo mara nyingi wa wananchi kuchukua hatua. Katibu mkuu mara nyingi amezungumza na vyombo vya habari, mganga mkuu vile vile amezungumza na vyombo vya habari, lakini tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye pia amekuwa akizungumza kuhusiana na swala la korona na kutueleza kwamba tuhakikishe tunatoa miongozo, lakini wananchi wanachukua tahadhari. Sasa nikirudi kwenye swala lako ambalo umenieleza, ambalo ni kuhusiana namna gani tunafanya kazi na viongozi wa dini. Kwa kweli hiyo ni taasisi kubwa ambayo na sisi tunaamini kwamba tunapaswa tufanye nao kazi kwa karibu sana, na wenyewe ni waelimishaji niseme, kwa sababu wana watu wengi sana ambao wanawaamini. Kwanza unajua mtu kuelewa kile unachomueleza ni lazima kwanza ajenge imani kwako. Kwa hiyo pamoja na mimi najua kwamba kuna watu wengi ambao wana imani kubwa sana na serikali, wana imani kubwa sana na sisi. Na tunaposema serikali ni nini? Ni pamoja na hawa viongozi ambao ni viongozi wa kijamii kama viongozi wa dini. Kwa hiyo kuna wananchi wengi ambao wana imani kubwa na wao, na sisi kwa kupitia wao tuna uhakika kabisa kwamba elimu yetu tunayotaka imfikie mwananchi itamfikia vizuri. Kwa maana gani sasa tunasema sisi hapa Wizara ya Afya tunafanya kazi na makundi mbalimbali. Moja ikiwa ni hilo kundi la viongozi wa dini. Lakini kuna watu ambao wana mahitaji maalum. Lakini kuna watu ambao wako maeneo kufikika kwao ni magumu, aidha kwa miundombinu au kutokana na mila na desturi zao, ambao tunatakiwa tutengeneze utaratibu namna gani tunawafikia. Lakini nikirudi hapa kwenye viongozi wa dini, utakumbuka mwaka jana mara kadhaa mimi nilikwenda kwenye vyombo vya habari kama ulivyosema, kweli nikiwa na viongozi wa dini. Nilienda na shehe, nilienda na shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia niliwahi kwenda kwenye vyombo vya habari nikiwa pamoja na viongozi wa vyombo vya usafiri. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa pamoja, lakini pia utaona kwamba Mheshimiwa Waziri mwaka jana tuliandaa kikao maalum cha viongozi wa dini na Mheshimiwa Waziri alienda kuzungumza nao, lakini pia wenzangu kwenye kamati ya utekelezaji au ya utendaji pale Wizara ya Afya, wenzangu walikuja kutoka kamati mbalimbali kuja kuwasilisha mada zao pale, ili viongozi wa dini waweze kuelewa kwa kina swala la korona, na tukiamini kwamba sasa wao wanaweza kwenda kuyafikisha kwa wananchi. Lakini mimi nitoe wito kwa viongozi wa dini sasa kwamba mapambano bado yanaendelea. Kwa hiyo tuendelee kutoa elimu katika maeneo mbalimbali ya ibada. Kwa hiyo tutakuwa na ibada, lakini baada au kabla ya ibada tunaomba viongozi wa dini waisaidie serikali kuelimisha wananchi kuchukua tahadhari, hasa wanapokuwa pale kwenye maeneo ya ibada. Wanapofika kwenye maeneo ya ibada ni sehemu ambayo ina mkusanyiko, basi watu waelezwe umuhimu wa kuvaa barakoa. Na kama mtu atakuwa kwa sababu za kiafya hawezi kuvaa barakoa, basi atafute maeneo atakayokaa kuwe na umbali wakati ya mtu na mtu. Na tunaweza tukafanya hivyo hata kwa kuweka alama kwenye viti, kwamba zamani tulikuwa tunaweza kukaa kiti kimoja watu sita, basi kiti hicho kitumike na watu wanne au na watu watatu, ili tuache nafasi kati ya kiti na kiti. Na utafanyaje? Unaweza kuweka alama ya X mahali ambapo mtu hawezi atakiwi kukaa. Na hili si kwenye viongozi wa dini tu, hata kwenye maeneo mengine ya kutolea huduma. Kwa mfano kwenye maeneo ya benki, kwenye maeneo ya vituo vya afya, basi kwenye vile viti ambacho kiti kwa kinachukua watu 10, basi tufanye watu 5. Kwa hiyo kiti kimoja, kiti kinachofuata weka alama ya mkasi, kiti cha pili weka alama ya mkasi. Kwa hiyo mwananchi atakapofika atajua kabisa kwamba hapa tunahitajika kukaa watu 5. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kikafanyika ni kuongeza namba za ibada. Yaani kwa labda siku ya Ijumaa au siku ya Jumapili tulikuwa na ibada ya masaa mawili ambayo inaleta watu 50, basi tupunguze wale watu 50 waje 25 Alafu tena tuwe na ibada nyingine itakayoanza muda mwingine, wataanza watu 25. Kwa kuanza inawezekana ikawa ngumu, lakini tuna tatizo kubwa hapa la corona. Kama tumesikia jana mama amezungumza kwamba tayari tuna wagonjwa nchini. Kwa hiyo hatujui nani ameambukizwa wapi. Kwa hiyo tunaweza tukajikuta kwamba tunaongeza maambukizi. Kwa hiyo nafikiri kwamba itakuwa ni vema sana tuanze kuchukua kinga mapema. Tukiweka mambo kama hayo kwenye maeneo yetu ya ibada yanaweza katusaidia. Lakini pale kwenye lango kuu la kuingilia tuweke maji na sabuni ambayo mwananchi anaweza akafika pale kabla hajaingia kwenye lango la ibada, basi aweze kunawa mikono yake, na kwenye mlango kabisa pale anapoingia, kwa sababu unakuta kwamba wakati mwingine mtu tumeweka miundombinu mizuri kwenye mahali pa kuingilia, lakini unapofika pale mlangoni, mpaka watu wafike mlangoni, kuna kipindi hapa nje watu wamekaa nje, wamezungumza, wengine wamepeana mikono labda, au wameshika mahali. Sasa anapoingia kabisa kwenye ibada, basi kuwekwe angalau vitakasa mikono, sanitizer, ambayo mwananchi anapoingia pale anaweza akatumia sanitizer. Lakini tunaweza tukatumia pia vipaza sauti, ili kama maeneo yetu ni madogo au nyumba zetu za ibada ni ndogo, wananchi wanaweza wakakaa nje kwenye maeneo ambayo sio mijini. Unakuta kwamba kuna uwanja tu mkubwa, lakini watu wote wanataka kuingia ndani. Basi tunaweza tukaweka viti nje na wananchi wakakaa nje wakasikiliza ibada kutokana na kile kipaza sauti ambacho mchungaji au shehe au kiongozi wa dini anachokitumia katika basi inapofika wakati wa kuna wenzetu waumini ambao wanapokea, basi wakati huo ndio watu wanaweza kaweka mistari kadhaa, alafu watu wakapokea, lakini bila pia kutengeneza msongamano. Kwa hiyo haya ni machache tu ambayo mimi najaribu kuangalia, lakini mimi si mhusika kabisa ambaye ndiye ninayetoa, ambaye niko kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo maeneo yanatofautiana. Inawezekana naongelea kuhusu mijini sana, na kumbe vijijini hili si tatizo. Kwa hiyo mahali ambapo sio tatizo, basi waendelee na utaratibu wao, kwa sababu inawezekana watu ni wachache. Lakini kuna mahali ambapo hakuna hili eneo unalosema labda nje kuna eneo kubwa, basi wanaweza kaongeza namba. Kwa hiyo itategemea. Sisi tunachotaka tu ni kwamba watu wasitikae kwenye msongamano, na wanapokuwa kwenye msongamano basi wavae barakoa, tupunguze watu kugusana ili tusiweze kuleta haya maambukizi kwa wananchi. Nafikiri tukifanya hivyo tunaweza tukaenda vizuri tu.